Name of Allah, the Most Gracious, the Most Merciful. Every once in a while, a guest arrives who brings more than just words. They bring a state of being that awakens the heart. Sheikh Abdulhamid came to us from Sweden, not just as a visitor, but as a brother carrying a message of hope and revival. From the moment he arrived, the atmosphere in our community began to shift. There was an eagerness to listen, a desire to learn, and a collective opening of hearts to the wisdom he was sent to share. Sheikh, you traveled across oceans to be with us, and in return you moved our hearts closer to our Deen. The lectures were many, and the topics were diverse, yet the essence was singular: Imaan. Sheikh, you spoke to us about the realities of faith in a way that felt personal to every person in the room. You reminded us that our belief is not a static concept, but a living, breathing connection with our Creator. Whether you were addressing the youth, guiding the parents, or advising the community leaders, your words acted as a mirror, helping us see where we could grow. The Imaan-boost we experienced wasn't just about the emotion of the moment, it was about the clarity you provided. You helped us refocus our sight on the Akhirah while giving us the tools to live better lives here in Australia. Beyond the pulpit and the microphone, it was your character that left the deepest impression. Your humility, your patience, and your genuine concern for every individual who approached you showed us the true meaning of brotherhood in Islam. Distance and borders may separate Sweden from Australia, but the bond of La ilaha illallah makes us one body. You have left an indelible mark on our community, and the seeds of knowledge you planted are already beginning to take root. As Sheikh Abdulhamid makes his way back home, we raise our hands in sincerity, asking the Almighty to wrap His mercy around him. O Allah, reward him for every letter he recited and every soul he inspired. O Allah, increase him in beneficial knowledge, grant him wisdom that benefits the Ummah, and make his tongue a key to the hearts of people wherever he goes. O Allah, protect his household and his loved ones. Grant them barakah in their time, their health, and their provisions, just as he gave his time and energy to serve our community here. O Allah, do not let this be the end of our connection. Let the seeds of Imaan he planted in Australia grow into mighty trees of righteousness. Allow us to act upon what we have learned and to remain steadfast until we meet you. O Allah, just as you gathered us with Sheikh Abdulhamid in this corner of the world, gather us all together with him and our beloved Prophet Muhammad, Sallallahu, in the highest gardens of Jannah, where there is no parting and no sorrow. Sheikh Abdulhamid, you leave behind a community that is stronger and more united. Thank you for the light you brought to our shores. Fi amanillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa fakam a'ta wa kam latafa wassalatu wassalamu ala almustafa amma ba'd. Kwa jina la Allah mwingi wa huruma, tunamuhimidi Allah tabaraka wa taala. Kwa kweli ukimuhimidi Allah inatosha. Ni mara ngapi Allah anatuhurumia, ni mara ngapi Allah anatupa. Sala na salam zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tungaliki kwenye ziara katika nchi ya Australia kwenye kijiji cha Brisbane. Mashaallah, hapa tuko kwenye capital city, yani tuko katikati hapa mjini, kuna bustani likubwa kabisa mashaallah. Pembezoni mwake pako bahari na kila mtu yuko na uhuru wake. Tuko pamoja na viongozi wa ADAK mashaallah. Tukitembea tembea kuona mji na kuona sehemu tofauti na kusafisha macho. Alhamdulillah, kwa kweli macho yamesafika, kwa kweli yamesafika, na bado tunaona burudani za duniani, walillahi alhamdu wal minna. Hatuna la kusema isipokuwa tutoe shukrani sana kwa uongozi wa Waislamu Australia, bila kusahau pia na waumini ambao wanawasapoti, kwa sababu haiwezekani viongozi wakajiongoza. Kwa kweli tunawashukuru na pia wametuonesha moyo wa mapenzi mkubwa sana. Hatuna la kuwalipa isipokuwa dua tu. Allah tabaraka wataala awape tawfiq na awape thabat, yani awathibitishe na awaendeleze kwenye kheri na awafungulie kwa kweli maisha mazuri na maisha ya maendeleo, kwa sababu nishatembelea baadhi ya nchi nyingi, hasa hizi nchi za maendeleo. Kwa watu wa Australia walipiga hatua kubwa na wako mbali sana na ishara zao ni njema sana, pamoja na kuwa wao maisha yao yako juu, walillahi alhamdu, kimapato, lakini pamoja na hivyo vyote hilo halikuwasambaratisha. Na kawaida watu wakiwa na mapato mara nyingi wanakuwa na msambaratiko. Allah anasema kalla innal insana la yatgha arraahu staghna, mwanadamu anakuwa anachupa mipaka mara nyingi tukimpa. Mwanadamu anaweza kuwa ni mpole, mpe sasa. Na ndio maana nakwambia utamjua mtu tabia yake halisi akipata, lakini mtu akiwa maskini, kila mtu anakuwa ni mcha Mungu, kila mtu anakuwa na tabia njema, mashaallah mashaallah alayhi. Njoo sasa huko katika nchi za maendeleo upate tuone sasa kama ni kweli ule ucha Mungu unao uhakika au ulikuwa unatuchezea comedy, ulikuwa unatutapeli. Lakini pamoja na hivyo vyote, mashaallah, wanashinda Europe maisha na mbali sana watu mashaallah, wanatembelea mahias mabisi, gari linachukua watu 12, 11, jambo ambalo hatulioni Europe. Watu wanazaa watoto 10, 11, 12. Kule ma Europe unasikia siku hizi ukifikisha mtoto wa nne wanakukatia na pesa, hakuna kupokea. Huku watu mashallah mishahara yao ukisikia ni dola 4,000, dola 5,000 kupanda mbele za Kimarekani, lakini kule ma Europe dola 3,000, dola 2,000 ndo pesa zao. Sasa pamoja na hivyo vyote mashallah wanajitahidi, wako na kimuswala, jambo ambalo halipo kwenye sehemu ambazo tumezitembelea za manchi ya maendeleo. Alhamdulillah, Allah awape tawfik, hata kesho kesho kutwa wapate masjid kubwa ambayo insha Allah wahamasishane kama jinsi walivyo wa Somalia, wahamie karibu na msikiti wao ili msikiti uimarike. Allah anasema kwenye Qur'ani, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Wanaoimarisha misikiti, yani kuitengeneza, ndo innama ya'muru, na katika kisomo innama yu'miru. Watu wa tafsiri wanakwambia hivi visomo vyote vina maana. Kisomo kimoja kina maana ya kutengeneza, mnajitolea ndogo ndogo kwenye mifuko yenu, kisha mnatengeneza. Hiyo ndo kisomo cha kwanza. Kisomo cha pili Kuiendea ile misikiti, sio mtengeneze kisha mtupilie msikiti. Kuna changamoto kubwa sana nimeiona huku Ulaya ambayo ndugu zetu wa Somalia waliweza kuipiga konzi. Changamoto yenyewe unaweza kuwa mko na kimsikiti chenu walillahi alhamdu wal minna, au unaweza kuwa mko na kimuswala chenu lakini hakisaliwi sala tano. Sasa nimeona Wasomalia wamefaulu vipi, wanachukua msikiti sehemu kisha wanajitahidi wote wahamiamia hapo karibu, inakuwa ni mji wao, ili ule msikiti wanauendea kwa miguu, maana nyumba ni mbalimbali. Hilo ni jambo ambalo tunatamani na tunataraji kwa watu wa Australia, kwa jinsi tunavyowaona, tunawaombea Allah tabaraka wataala awafikishe wafikie huko. Watukufu wa Islam, nisiwi mrefu wa kauli, lakini nirudi kwa ngua nanga katika hii sehemu niseme kwa kweli tumeshukuru sana na tumefurahi sana na tuko katika kuagaaga, walillahi alhamd. Tumeona mengi, tumefikisha mengi, tumepeana mengi. Mapungufu yote ambayo tutakuwa tumewafanyia watu Australia tunawaomba samahani kama binadamu. Hatukukusudia hivyo, lakini tumekusudia kuwafikishia na kutengeneza jamii. Alhamdulillah, jamii tunaona kama imepokea sana yenye tumezungumza na imeitikia kwa wingi sana, masha Allah, dalili ya kuonesha kwamba wana mapenzi kwetu, wametuathiri mapenzi yao kwetu, tukakuwa tumezingatia kauli ya Allah tabaraka wataala, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, watu ambao watakaoamini wakafanya vitendo vizuri wakapupia kuelekea akhira, basi watapata, Allah atawapa watu wenye kuwapenda. Kwa hiyo hii imetuathiri kwa kweli kuona mapenzi ya watu wa Australia kwetu, ikatujalia tuahidi nafsi yetu kwamba tuzidishe kuwa na mawasiliano ya Allah tabaraka taala, ili mapenzi ni kitu kizuri, bali mapenzi ni riziki ya Allah ampaye amtakaye. Tama alkalamu wa rabbuna mahmudu walahu alfadlu walahu aljudu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa fakama ata kam latafa wassalatu wassalamu ala almustafa amma ba'd. Naam, tuko na viongozi hapa mashaallah wa ADAK Brisbane Australia. Mashaallah, katika kuagaaga bado tungali kwenye bustani vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru sana kwa yote ambayo wametufanyia mazuri, Allah walipe kheri na thawabu na kwa mapenzi waliotuonesha makubwa. Pia tunatoa samahani na sisi kwao, tunaweza kuwa tumekosea kama binadamu, wama uridu illa alislaha mastata'at, lakini tulikuwa tunataka tu kutengeneza na kusuluhisha. Kwa hiyo nitawaachia na wenyewe kidogo uskani ili na wenyewe wazungumze insha Allah. Karibuni, kiongozi ndio huyo hapa karibu yangu, Bwana Isa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, kama jamii, kama community ya ADAK, umoja wa ADAK, pia kama presida wa jamii ya ADAK, nazidi kushukuru kwanza jamii nzima ya ADAK, Waislamu wakubwa na wadogo kwa kujitolea kuja kumpokea shekhe wetu tangu ameingia hadi tunafikia karibia mwisho shekhe kuondoka. Wanitia juhudi kubwa sana. Kuna watu wanaacha kazi, kuna watu wameacha mambo yao, lakini kuja kumsikiliza shekhe wetu, hilo ni shukurani kubwa ambalo tunalitoa sana kwenye jamii yetu ya ADAK. Tutakuwa tuna mengi sana ya kuzungumza leo, lakini kwa kuwa kwake hapa Sheikh, sisi tunazidi kufarijika, tunazidi kuona kwamba Uislamu unaenda na kuwa na nuru katika Uislamu nani jamii yetu ya ADAK. Kwa hiyo hatuna mengi sana ya kuzungumza kwa Sheikh, najua mengi tutazungumza kesho kwa kumwaga shekhe wetu. Tunajua kwamba naye anahitaji kupumzika, lakini sababu ni masuala ya dini, Kupumzika, hatuwezi tukamruhusu apumzike, atapumzika akisharudi insha Allah. Ila Sheikh, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako kujitolea, na bado hujatuchoka, na tunakuomba usituchoke inshallah.
Naam. Barak. Naam.
Wito mwingine ukija, kama jamii wakikuletea wito, tunaomba kabisa uwakubali, wakubalie wito wao, ukiwa na fursa kabisa hata kuhama uhamie hapa Brisbane, Australia inshallah.
Inshallah, inshallah.
Assalamu alaikum. Hapa tuko na viongozi wengine inshallah, na wenyewe watazungumza kama kawaida.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi
Wa alaikum salam.
Kwanza tunashukuru kwa mara nyingine kiongozi huyu shehe wetu kwa wito wetu akaja kutupa mawili matatu. Alhamdulillah, tumenufaika sana na tumependezwa na mada ambazo amekuja nazo mashallah, na vile vile tunashukuru kwa familia yake mashallah. Familia ndani kwa ndani ikiwemo mwanamke wake na watoto wake, na wenyewe Mwenyezi Mungu awazidishie kuwa na ile roho ya subira, kwa sababu shehe tumempokea akitokea Umra na amekuwa hapa wiki mbili hivi. Alhamdulillah, sio watu wote ambao wanaweza wakafanya juhudi kama hii, lakini kwa shehe amejitahidi akaja na sisi tukamuona tukanufaika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa uchache sitachosha sana, tumeshukuru sana ujio wake na tunatoa salama kwa familia yake inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nikiingia straight kwenye mada, nataka nitoe kumshukuru tena Sheikh kwa ujio wake mwingine kwa mara nyingine. Tunashukuru sana kwa kusikia maombi yetu na kuja, bado tunakuhitaji sana. Mawaidha yako mazuri tunafarajika nao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tena kwa mara nyingine tena kuja, kwa maana bado hatujatosheka, bado hatujatosheka, na tunafurahi sana tena sana kwa ujio wako tena kwa mara nyingine, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tena tunahitaji tena ujio wako, tunahitaji ujio wako, kwa maana kuna vitu vingi tumejifunza na bado tunaendelea kujifunza, na tutafurahi sana kuona tena ukiwa tena nasi kwa mara nyingine, kuendelea kutupa mafunzo, kutuelimisha kama jamii.
Inshallah.
Na waadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Nipe 10 kaka. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ah, hapana. Hizo ni kubwa kubwa hapo hapo.
Yeah, bro. Take, we have some money here.
You want to take a picture? Take a picture.
Yeah, take picture.
Can I just take a photo first?
Yeah, no,
Yeah. Hey.
Ange wapite.
Sorry.
Watch out. Sorry.
Muulize kaka.
Mm.
Anapiga picha
Mm.
Angerudisha.
Eh.
Anasema darasa likubwa sana nimelipata.
Wow.
No, wanakuwa awali shombo inawasumbua.
Unataka uishike she?
Yaani angerudisha.
Can you hold it too?
Oh yeah, sure. Yeah.
Mm. Bro, you okay? Your hand?
Oh yeah, he just spiked me. That was it.
You sure?
Kubwa sana kambare.
Ah, niko nashika video. Niko nashika video. Umpatie na shehe. Niko nashika video.
Tuko na tuna waruaji hapa. Tuko na waruaji tumerua samaki.
Wameturowea samaki wazungu. Majamani, wallahi pateni mawaidha. Wazungu wako na raha sana mpaka chenye kinawaleta wa vijana kizungu hapa.
Yes. Yes, thank you very much, my man. Yeah, take one photo with Sheikh here.
Wanakuja kuroa samaki, wapige picha nayo, wafika wanairudisha maji. Maana yake hawana shida ya samaki kule nyumbani. Waliwafundisha kama samaki wanastahili kuichukua kwenye supermarket, sio baharini. Wallahi subhana. Ni ajabu sana, lakini nyumbani watu wanahangaika.
Jamaa waliovua ndo hawa.
Hawa ndio waliovua, wanatufahamisha wazi wazi. Walikuja kuichukua hii samaki. Walikuja kuroa hii samaki kwa sababu tu ya kupiga picha.
Napata raha.
Hii ni kambare hii wala ni njombo?
Kambare.
Kambari.
Kambare.
Eh?
Una kambare?
Kambari.
Au kivunge.
Au kivunge.
Au kivunde.
Kwa hiyo wote ipelekaje na shehe na wewe?
Ashe niachie.
Sasa wewe unachukua
Unaona samaki?
Ya niachie mie.
Wazungu ndio hawa.
shika kwenye mti.
Hapa najua mwenyewe.
Yaani wazungu wako kwenye raha kweli kweli, mpaka kinachowaleta hapa baharini kuvua samaki, kuroa samaki, sio kwa sababu ya kuila, ya kwenda kufaidika. Wanaivua kwa sababu ya kupiga nayo picha, na washapiga picha, wanatuambia hivi, wanataka kuirudisha.
La, leo kimeeleweka leo.
Tumewakinaisha watupe kwa bei kidogo, watupe kwa bure, lakini tumwambia vizuri, man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, Mtume amesemaga akikufanyia mtu uzuri mlipe. Waoneshe kwanza wazungu kwanza, watu wahakikishe kama ni wazungu kweli kweli.
Dollar 40. It's okay.
Ndio hao Sheikh waleta hapa kupiga kuroa samaki, kuvua samaki, wapige picha, wairudishe maji. Kwa hiyo sisi tumechukua hii samaki na wangetupa kwa bure kama iko na kamimba hii samaki au inaweza kuwa imeshiba sana. Haijakufa mpaka hivi, unaona inatikisha tikishika. Kwa hiyo sisi tumeamua, walitaka kutupa kwa bure sababu hawahitaji wenyewe. Maisha ni mazuri sana mpaka wameshapanga maisha yao, hawahitaji kwenda kuchukua riziki za magendo magendo. Kwa hiyo sisi tunaichukua hii inshallah kwa bei ndogo bi darahim baksim maduda.
Thank you very much. I appreciate. Ewa amenipa bure.
Alikuwa bure, ungempata kidogo, ungempa kidogo.
Amekataa tu.
Ungempa. Unaona, tutaka kuwapa baksin darahim maaduda kwa bei ndogo, lakini hivyo wamekataa.
Thank you so much, man. Una kumi.
Kama una kumi ungewapa, kwa sababu Mtume anasema mtu akifanyia uzuri hicho cha kwao, cha kwao
Hiki kinani cha kwao hiki. Hiki cha kwao.
Chakula lazima kipate.
Yeah, you can have this one, eh?
wanakuachia na chenyewe. Ona hii, ona hii, ona hii. Ona ndo wani yao.
Gera. Sasa gera nyumbani.
Thank you so much. Ni kuweka mti. Ange. Sorry.
Mngempa hata kidogo.
Yeah, hapa hapa.
And you, bro, can come also.
You can come in.
Very good. They give us free fish.
Eh. Hii inasumbua lakini kidogo.
Tupe nyingine.
Kwa nyingi hapa.
Our friends.
Nipatie.
Samanini Waislamu, tuko na vijana wetu waliroa hapa samaki.
Imekuja.
Vijana mtatusamia, kijana yuko kifua, unajua wazungu wanaipa uhuru kidogo, lakini ndo waroaji hao.
Our friends, free.
Sasa muhoji
Na hii ndo doano.
na ndo ndoane ya kimataifa hii.
Wow.
Uhoji
Unaona ndoane kwa
Na
kidogo kaka.
nyumbani watu ingine au irudishe tu maji.
ndo inakuja.
Wametega ingine.
Ingine
Ishashika. Ungeificha usiione.
Someone gave me gift, you know?
Tunafika. Tunaenda upande wa pili kwa.
Tunashuka.
Danger.
Ishakufa.
Wale wazungu wamemsubiria Shabani hata
Haoni kama anaicheza, sema anaona ni kituko.
anaona kituko. Shabani atuaibisha kwa wazungu bana. Wazungu watuona tuko kituko wallahi. Anatembea na samaki mkononi. Muoneshe sasa habari kwa watu wahakikishe. Anatembea na samaki mkononi tena ingaliki mzima.
Bwana, mimi sikutouch kadi yangu. Haya tena.
Tunaambia aifiche, hataki kuificha.
Usijali.
Hataki.
Bado kuna line, bado line.
Jamani, tuko alhamdulillah kwenye safina bana. Tuko kwenye boti.
Mashaallah.
Mashaallah mashaallah Brisbane. Na tushapata na samaki hapa umeturoea. Tuko kwenye boti tunapata mdodo, tunadoda.
Ndio amelipa so much.
Wanadodesha. Samaki inatoka damu.
Bado mzima.
Anaipiga chini. Samaki ngaiki nzima, watu wazungu wanamshangaa. Shabani anambia danger danger. Watu wanambia danger. Watu ndio wanamshangaa, wanampiga makamera, ana khalifu ada ya wazungu. Mashaallah, wallahi tuko kwenye raha na burudani na furaha kwenye upepo wa baharini, mashaallah. Mbedu mkamere kwanza.
Hapo wanaweza kanipata dola 50.
Yeah, ni kweli.
Ndio maana anapeleka hivyo.
Hizi samaki ziko bei.
Ndio maana wabega hivyo wakupe dala 50.
Ina bei?
Hizi samaki ni tofauti na nani zingine.
Eh.
Kambare na hizi zingine za kawaida.
Pesa kwa tuko tunakuja kujiroea wewe.
Eh, ndio, naomba muda.
Mtu anakuja kuroa.
Katika bei.
Kaika change.
Eh, so ungemrudisha. Wenyewe wanakuja pale ni kucheza.
Wanapenda kuichezesha.
Sio kwamba ni kula.
Wapige picha.
Tunaona walikuwa shika na picha wanataka kurudisha.
Awali.
Eh, hawali.
Hizi ni shombo.
Sasa wao wangemrudisha kwenye maji.
Eh, wapiga picha wanarudisha.
Shika picha wanaenda na posti fanya hivi na hivi.
Wanamrudisha.
Mara nyingi huu mwenye kuvua humu yeye Brisbane River awali.
Watu wawebewaji.
Ni wale watoto wa matajiri walikuwa labda na kauli.